Sauti ya Mungu ikatoka katika wingu ikasema, "Huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, sikieni yeye." Yesu akawaambia, ndani ya mioyo ya watu yanatoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzini, tamaa, maovu, hila, yeuri, macho mabaya, matukano, kiburi, upumbafu. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani, yanafanyiza mutu mchafu. Yesu akasema kwao, watu wenye afya njema hawahitaji munganga, ila wenye ugonjwa tu. Sikuya kuita wenye haki, ila wenye zambi watubu zambi zao. Mutu anayetaka kunifuata aikatalie yeye mwenyewe, achukue msalaba wake anifuate. Kwani mutu atapata faida gani kama akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya uzima wake? Na Yesu alisema vile, maana kila mutu anayesikia haya yulu yangu na yulu ya maneno yangu katika kizazi hiki cha uzini na uzambi, mwana wa watu atasikia haya yulu yake wakati atakapokuya katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Nyuma ya siku 6 Yesu akachukua Petero na Yakobo na Yohane akawapeleka hata mulima mrefu peke yao. Akageuza sura yake mbele yao. Mavazi yake yakangala meupe sana, namuna asivyoweza fundi duniani kuyafanya meupe. Na Eliya pamoja na Mose walionekana kwao wakisemezana na Yesu. Petero akamjibu akamwambia Yesu, "Rabi, ni vizuri kwetu kuikala hapa, tufanye hema moya yako na moya ya Mose na moya ya Eliya." Ghafla wingu likakuya likawafunga kwa kivuli. Sauti ikatoka katika wingu, "Huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, sikieni yeye tu." Mara moya wakitazama pahali popote, hawakuona mutu ila Yesu peke yake pamoja nao. Yesu, Yesu peke yake tu. Yesu mwana mpendwa wa Mungu. Sikieni yeye peke yake. Lile ni agizo la Baba. Yesu peke tu anaweza kukuponesha. Si malaika wala mitume wala watakatifu wanaoweza kukuokola. Ni yeye tu aliyebeba zambi zetu kwasi na tunatimizwa ndani yake. Tuna Mungu mumoya tu, ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yesu anatuambia wazi, mimi ni njia, kweli na uzima. Hakuna mutu anakuya kwa Baba ila kwa mimi. Umwambie sasa ya kama unamupokea kuwa Mwokozi wako. Umulete asante kwa kukuokola kwa zambi, halafu umufuate.